Kwa hivyo Yona alifanikiwa kuisikia sauti ya Mungu, lakini akashindwa kuitii sauti ya Mungu, ikampelekea kumezwa na samaki, akapelekwa Ninawi. Alipokuwa pale, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuhubiri Injili akisema baada ya siku 40 nchi ya Ninawi itaangamizwa. Yona hakuwa anapeana nafasi ya kwamba nchi ya Ninawi watubu, lakini mfalme wa Ninawi aliposikia, maandiko yanasema alikusanya watu wote akawaambia wafunge sijui kwa siku 3. Na baada ya pale Mungu akaona vile ambavyo wamejinyenyekesha akawasamehe. Sasa ukisoma maandiko yasema ya kwamba Yona aliposikia kwamba Mungu amewasamehe watu wa Ninawi akaghadhabika sana, akakasirika sana Yona. Akamwambia Mungu, ndio sababu nilikuwa nakataa kwenda Ninawi ili kuhubiri Injili, kwa sababu nilikuwa najua wewe ni Mungu wa rehema, utawarehemu watu. Wewe ni Mungu ambaye utawahurumia hawa watu. Ndio sababu sikuwa nataka niende kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongelea kuhusiana kusikia, kuipambanua, lakini pia kuitii sauti ya Mungu. Badala upitie kwenye hiyo shida yote kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwa nini usikubali tu kutii kile ambacho Mungu anataka ukifanye? Maana mafanikio ya hicho ambacho akiendi sawa kwenye maisha yako yatakuwa na uhusiano wa karibu sana na vile ambavyo utamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uangalie kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza na mstari mpaka mstari wa 6. Hii ni stori ya Musa. Maandiko yasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa kwenye safari ya kuelekea Kanaani, wakafika mahali wakawa ile eneo hakuna maji, wakaanza kumlalamikia Musa. Wanawaambia Musa, si utupe maji tunywe. Maandiko yasema kwamba Mungu akamtokea Musa akamwambia, enda upige mwamba, upige jiwe fulani ilikuwa mahali, na ile jiwe itatoa maji. Musa akafanya jambo lile na maji yakatokea. Sasa nisikilize kwa makini. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 20 mstari wa 8 mpaka 12. Tena wana wa Israeli wakapatwa na shida ya kuwa hawana maji ya kunywa. Maandiko yanasema wakamlalamikia Musa vile vile tu alikuwa anamlalamikia Musa wakiwa na shida yote, maana Musa ndiye alikuwa amewatoa Misri na walikuwa wanamjua Musa, pamoja na kuwa Mungu alikuwako, lakini wao wenyewe wana wa Israeli wakipatwa na shida walikuwa wanamlalamikia Musa. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, enenda kwenye mwamba ukauongeleshe mwamba utoe maji, ukauongeleshe mwamba ukatoe maji. Musa akawa amesikia sauti ya Mungu kwamba enda uongeleshe mwamba, lakini alipoenda kwenye ule mwamba, maandiko yasema kwamba akawaambia wana wa Israeli, kusanyikeni hapa enyi waasi, ili niwapee maji. Musa akaupiga mwamba badala ya kuongelesha mwamba. Akawa ameambiwa na Mungu unafaa uongeleshe mwamba, lakini akaupiga mwamba. Na hapo ndio safari ya Musa ya kuwaelekeza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi iliishia pale pale. Kumbe hatima yako inaweza ikakatizwa. Ndoto zako ambazo ulikuwa nazo za kuenda mbali zinaweza kukatizwa kwa sababu ya kuto kusikia sauti ya Mungu. Mungu anapomtokea Musa mara ya kwanza anawaambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeona mateso yao, nataka uwatoe hapa katika nchi ya Misri na uwapeleke Kanaani. Kwa hivyo mpango wa Mungu ulikuwa ni amtumie Musa apeleke wana wa Israeli mpaka nchi ya Kanaani, lakini Musa hakuwafikisha kwa sababu ya kuto kusikia sauti ya Mungu. Mungu alikuwa amemwambia enda uongeleshe mwamba, uusemeshe, utoe maji. Lakini kama vile aliupiga mwamba wa kwanza, akakuja akaupiga huu mwamba wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio tunafaa kujifundisha jambo la kwanza. Mungu Alikuwa anataka Musa amjue Mungu katika level nyingine, ya kwamba Mungu sio Mungu tu wa kupiga mwamba, lakini Mungu ambaye ana uwezo wa kuongea na jambo likatokea. Mara zingine Mungu akitaka kujifunua katika dimension nyingine tofauti, wanadamu wanashindangwa kumpokea Mungu katika ile level nyingine, maana umemzoea Mungu tu wa kuupiga mwamba, haujamjua Mungu wa kuongelesha mwamba. Lazima ukuwe umejiachia mbele za Mungu. Lazima mara zingine ukienda mbele za Mungu usiende na ile hekima ya jana. Maandiko yanasema akili zake hazichunguziki. Ina maana ako na akili mingi kiasi kwamba ukienda kwake leo atakufunulia kitu kingine tofauti kutokana na ile ile verse ambayo ulisoma jana, atakufunulia kitu kingine tofauti na kile ambacho ulikuwa unakijua. Ni verse moja, lakini atakupea ufunuo kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana usiendange kwa Mungu ukiwa umeshikilia kile ambacho unakijua kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anampata bwana mmoja ambaye alikuwa anakaa kisimani akiwa anangojea malaika akuje kutibua maji. Yule bwana alikuwa anajua kwamba njia ya kupona ni pale ambapo malaika atashuka atibue maji ili aingie ndani ya yale maji na apone. Hakuwa anamjua kwamba anamjua Mungu ambaye yule Mungu anaweza akafanya kitu chochote kwa wakati wowote bila kuzuiwa na majira na nyakati. Yule malaika alikuwa anakuja mwakani, kila mwaka anakuja, lakini Yesu ako hapa anataka kufanya leo, ile unamzuia kwa sababu ya kile unakijua kwamba malaika ndiye anafanyanga kila mwaka. Yule bwana akazidi kukaa miaka mingi pale, kwa sababu alikuwa amemzoea Mungu ambaye anakujanga kwa mwaka mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu ambacho kilimsumbua Musa kwenye akili zake. Musa alikuwa anamjua Mungu ambaye ni wa kupiga mwamba. Hakuwa anamjua Mungu wa kuongelesha mwamba. Maandiko sema ya kwamba akawaambia, kusanyikeni enyi waasi ili niwapee maji. Akapiga mwamba. Alipoupiga ule mwamba, pamoja na kule mwamba ulitoa maji, lakini safari ya Musa ya kuelekea Kanaani ikaishia pale. Hatima ya Musa, ndoa ya Musa, biashara ya Musa, maono makubwa ya kumiliki magari na magorofa yakaishia pale kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu, kwa sababu ya kumzoea Mungu wa kupiga mwamba na sio Mungu wa kuongelesha mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye naongea naye pale ambaye amemzoea Mungu wa kawaida tu, ya kwamba unaamka unaenda kazini. Mungu anataka ajifunue kwenye dimension nyingine ya kwamba anaweza akakupea kazi yako, anaweza akakupea kitu chako cha kufanya. Umemzoea Mungu kwamba unaamkanga kila wakati ukiwa una maradhi, kuna magonjwa yamekusumbua miaka yote na umezoea hivyo hivyo. Ukimzoea Mungu ujue kwamba hautapata kile ambacho anahitaji ukipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa anamjua Mungu wa kuongelesha mwamba. Lakini pia namba 2, kwa nini Mungu hakufurahia wakati ule Musa alipopiga mwamba badala ya kuongelesha mwamba? Kwa sababu ule mwamba ambao Musa alikutana nao mara ya kwanza, ule mwamba ulikuwa ni jiwe ya kawaida, lakini huyu mwamba wa pili ilikuwa ni jiwe ambao ni Yesu. Kwa hivyo wakati ule Musa alipotandika ile jiwe la pili kwa kiboko, alikuwa amempiga Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 4. Maandiko yanasema ya kwamba nao wakanywea mwamba ule uliowafuatia, ambao ule mwamba ulikuwa ni Kristo Yesu. Kumbe ule mwamba ambao walikuwa na kunywa maji kutoka kwake alikuwa ni Yesu. Kwa hivyo wana wa Israeli hata walikuwa wanakula meza ya Bwana wakiwa wanatembea tu.